Mmevuna alama moja dhidi ya Ihefu Sports Club. Tuambie kwa namna ambavyo mchezo umeutazama ndani ya dakika 90.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho tumekipata. Tumepata alama moja mbele ya Ihefu hapa katika uwanja wa Liti. Haikuwa alama ambayo imetuleta hapa Singida. Tulitaraji na tulijiandaa kuvuna alama tatu, lakini mambo yakawa magumu na hatimaye tukavuna alama moja. Ni mwendelezo wa matokeo mabaya ambayo tumekuwa nayo kwa takriban mechi tatu mtawalia hivi sasa. Bado shida inabaki kuwa ni ile ile, nafasi ambazo tunazitengeneza tunashindwa kuzitumia na hatimaye mpinzani anakuja anapata bao, mechi inakuwa ngumu kwa upande wetu. Hakuna cha kuzungumza zaidi kusema kwamba mechi imemalizika, matokeo sio mazuri, sio rafiki kwa upande wetu, lakini hatuna budi kuyapokea na kuangalia mechi inayofuata. Hii tayari imeshamalizika.
Ni rasmi sasa, alama 6 mmepitwa na yule ambaye mnashindania ubingwa. Matumaini bado yako kwa wanasimba kwa ubingwa?
Simu yako ishushe, nitaimeza. Eka chini kidogo. Swali lilikuwa nasema
Ni rasmi sasa, alama 6 mmepitwa na mtani wenu Yanga Sports Club ambaye mnakimbizia ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Matumaini kwa wanasimba bado yapo ya ubingwa?
matumaini yapo ukilinganisha na idadi ya michezo ambayo imesalia. Tumesalia na michezo 10. Huu ni mchezo wetu wa 20, bado michezo 10 kukamilisha michezo 30. Kwa hiyo ukitazama idadi ya michezo unaweza kujipa matumaini ya kwamba matumaini ya kuendelea kupigania ubingwa upo. Na kinachoweza pengine kukatisha tamaa mashabiki wa Simba ni kwamba kiwango cha timu yao pengine inaweza ikawa hakiwaridhishi. Kwa hiyo mtu anaweza akiangalia mechi bado ziko nyingi, lakini akiangalia performance anaona kama hakuna kitakachobadilika. Lakini kiutawala tunasema ya kwamba bado tuna nafasi ya kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunanufaika na mechi zote 10 ambazo zimesalia. Na lakini lazima tufanyie marekebisho makosa ambayo tumeyafanya katika mechi tatu hizi ambazo tumepoteza mechi mbili, tumepata sare mechi moja. Lazima tufanye mabadiliko makubwa ndani ya kikosi wakati huu mechi ya ligi inaendelea, kwa maana ya wachezaji kuongeza ari zaidi ya kupambana, kuongeza umakini zaidi, kupunguza makosa ili tuweze kufanya vizuri katika michezo 10 ambayo imebakia.
Msemaji, mwalimu amesalia kwenye benchi kwa takribani dakika 10 baada ya mchezo kumalizika, akitafakari mambo yalivyo. Ni pengine ni kipi ambacho hamkielewi akizungumza wakati ambapo anatafuta matokeo?
Mwalimu alikaa dakika 10 baada ya mechi kuisha. Basi ungemuuliza mwalimu.
Ahmed, jana wakati unazungumza na wanasimba pale sokoni, moja ya kauli yako mwanzoni kabisa ulisema Ihefu ina mafungamano makubwa. Kwa matokeo hayo mafungamano ambayo alikuwa anayazungumza Ihefu yameonekana.
Mechi ya leo kama ni kujilaumu, tunapaswa kujilaumu wenyewe Simba Sports Club. Ulikuwa ni mchezo ambao uko mikononi mwetu. Pamoja na ubora waliokuwa nao Ihefu, lakini tuliweza kuwadhibiti hasa kipindi cha kwanza. Na aina ya Ihefu ya kucheza mpira ni moja, wanapiga mipira mirefu, mshambuliaji anakimbia. Na hata goli ambao tumefungwa ni la aina hiyo hiyo. Kwa hiyo kama tungekuwa smart enough, maana yake ni kwamba wachezaji wetu wangeweza kujua tunacheza na mpinzani wa aina gani. Anapiga long balls, anakimbia mshambuliaji, anakwenda kufunga ama kutoa assist. Kwa hiyo tungeweza kumdhibiti yule mshambuliaji wa mwisho asiweze kunufaika na hiyo mipira. Lakini vile vile tukaweza kutengeneza nafasi nyingi sana. Yaani dakika 15 za kwanza pengine tungekuwa hata na magoli mawili, magoli matatu, ambapo tuna hakika tungeongoza kwa idadi hiyo ya magoli, Ihefu asingeweza kurudisha. Lakini tumeupoteza mchezo ambao ulikuwa mikononi mwetu wenyewe. Ubora wetu umeonekana katika mchezo leo, tumedominate mchezo na tumetengeneza nafasi nyingi, lakini shida ambayo inaendelea kututafuna ni ile ile ya kushindwa kutumia nafasi ambazo tunazitengeneza. Ndio maana nasema ya kwamba nafasi bado ipo ya kupigania ubingwa kama tutaweza kurekebisha makosa yetu wenyewe ndani ya dakika 90. Yaani tukienda katika mchezo unaofuata, wachezaji wakatumia nafasi ipasavyo, kila nafasi wakaweza kuitumia na kupata bao, basi uhakika wa kupata ushindi katika mechi 10 upo.
Kwa michezo 20 sasa, alama 46. Hii inaonyesha ishara gani kwa wanasimba?
Swali nasema
Michezo 20, alama 46. Hii inaonyesha ishara gani kwenu wanasimba?
inasema Sio ishara nzuri sana kwa sababu ukiangalia mwaka huu nadhani ndio msimu ambao tumepata sare nyingi sana pengine kuliko msimu uliopita. Ni ishara mbaya, tulipaswa kuwa na alama nyingi zaidi pengine kulingana na ukubwa wetu, lakini mambo yamekuwa tofauti msimu huu. Tumekuwa tukifanya makosa mengi ambayo yanatugharimu na hatimaye tumefika hapa tulipo. Kwa hiyo mpira wa miguu ni mchezo endelevu, yani unakosea leo unarekebisha kesho, unakosea kesho unarekebisha kesho kutwa. Kama hautorekebisha msimu huo huo, basi msimu unaokuja unabadilisha kwa ajili ya kuboresha zaidi.
Ulioita wana Simba.
Ngoja na watu wa Singida waulize, yani unauliza peke
Ah, sawa, uliza.
Semaji.
yako mtu wa Dar es Salaam.
Amekaa kimya, alikuwa kimya.
Leta swali baba.
Semaji, bila shaka kwa matokeo haya unaweza ukaambia kwamba wale wanaofuata kucheza na Simba wasiwachukulie poa.
Kila mechi na game approach yake. Mechi inayofuata approach yake itakuwa tofauti, ile morali yake itakuwa tofauti kwa sababu ya ukubwa wa mechi yenyewe, wa heshima ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo kila kitu kitabadilika katika mchezo huo, lakini lazima tuhakikisha kwamba tunaingia katika mchezo huo tukiwa tumerekebisha baadhi ya makosa yetu ili tuweze tukafanye vizuri. Na ni mechi ngumu inayofuata, ngumu kuliko zote ambazo tumewahi kucheza. Maana yake ni kwamba kama utakwenda katika mchezo huo kwa aina ya makosa ambayo unayafanya kama haya, maana yake unajipa nafasi kubwa ya mpinzani kukuadhibu zaidi. Lakini nina uhakika ya kwamba wachezaji wetu wanatambua thamani ya mchezo huo, ukubwa wa mchezo huo, na hivyo wao kwa wao wataanza kujitengenezea mazingira ya kuwa bora zaidi kuelekea katika mchezo husika.
Ahmed, unahisi itakuwa ni ngumu kiasi gani kwa mashabiki kuwa na morali kuelekea kwenye mchezo ujao dhidi ya watani zenu wa jadi Yanga, ikizingatiwa ni mchezo muhimu sana kwenu?
Baada
Ya, ni ngumu, lakini mwenye moyo mgumu aje uwanjani, na mimi niseme kuna heshima yake kwenda katika mchezo wa dabi. Kwa mimi niwaombe mashabiki wa Simba wasikae kinyonge. Hii imeshapita, ni matokeo ya kuumiza, lakini hatuna budi kuyapokea na tujipange kwa ajili ya mchezo ujao. Kila mmoja anatambua thamani ya mchezo huo na kila mmoja anatambua madhila ya mchezo huo ikitokea umepoteza. Kwa hiyo tusisubiri madhila yakatukuta, ni lazima tujipange, tujiandae, twende tukaonesha ukubwa wetu katika mchezo huo. Hizi mechi nyingine, makosa tuliyofanya, matokeo tuliyofanya, tuachane nayo na sasa tugange na tuangalie mchezo unaofuata. Ndio mchezo ambao unabeba historia ya mpira wa Tanzania, ndio mchezo ambao unabeba heshima ya mpira wa Tanzania. Kwa lazima tuingie katika mchezo huo kana kwamba hakuna kilichotokea huko nyuma. Twendeni wana Simba tukapambane, tuhakikishe kwamba tunapigania heshima ya Simba. Katika mchezo huo huwa ni kupigania heshima zaidi. Kwa tendeni tarehe 20 wana Simba, twende tukapiganie heshima ya mnyama.
je, Ihefu amewapa kipimo tosha kuelekea katika Kariakoo Derby?
No, ni tofauti. Ihefu na kuelekea katika mchezo wetu tarehe 20 ni tofauti. Ihefu ni Ihefu na tarehe 20 ni tarehe 20.
Tukushukuru sana.
Mmemaliza?
Tumemaliza. Una mengine? Unataka uzungumze na wanasimba mengine?
Sina. Niwaambie nini wana Simba?
Wewe sasa kwa kama unawapa pole
Waondoe mashaka.
Kwa sababu
au hongera.
Wamekata tamaa.
umekuwa ni mtu ambaye unaaminika sana, yani inafikia stage ukiangalia hadi kwenye comment za Simba jizeni kama wanakupa pole washabiki kwa nguvu ambayo unaionyesha, jitihada ambazo unazifanya, matumaini yao yako kwako, yani kama msemaji wa Simba. Hivi unahisi ni wakati sahihi kwamba inabidi Ahmed aongezewe nguvu pia kwenye masuala ya uhamasishaji?
Sijashindwa kazi.
Hujashindwa?
Natosha kabisa.
Unawamudu?
Vizuri mno.
Baadhi ya mashabiki wameonekana kukata tamaa na kutoa maneno makali sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba endapo mchezo wa ujao wa dabi Simba itapoteza, basi mtafute njia ya kwenda, labda chopa ishuke pale kwa Mkapa, kama mtachezea kwa Mkapa uwabebe waondoke na ninyi, lakini kama mtakatiza kwenye njia huku wanapopita wao pia kitaumana. Nini kauli yako?
Huu ni mpira wa miguu na matokeo yanayotokea uwanjani sio matokeo ya ajabu. Yaani Simba haiwezi kuja kupata matokeo ambayo hajawahi kupatikana duniani. Maana yake ni kwamba hivi ni vitu vya kawaida.
Vinakera kwa timu kubwa kama ya Simba kupata matokeo hayo, lakini likitokea hakuna budi, lazima ulipokee na uangalie namna gani unajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Inawezekana msimu huu tukawa hatuna msimu mzuri, inawezekana wapinzani wetu wakawa wako bora sana msimu huu, inawezekana yote, inawezekana makosa yetu yametufikisha hapo, lakini hatuna budi kuyapokea yote na kujiangalia tunajirekebisha wapi ili tuelekee kwa ajili ya msimu ujao. Kikubwa ni kuangalia tunajipangaje kuelekea katika mechi 10 zilizobaki kuelekea tarehe 20, na baada hapo tutafanya overall assessment, tujue wapi tumekwama msimu huu, tunaboresha wapi, mnyama aamke tena.
Shukrani msemaji.
Asante.
KM Online TV.